Kuanzia tarehe 7 mpaka 15 Septemba, timu ya taifa ya mchezo wa wavu kwa wanaume ilikuwa nchini Kigali, Rwanda kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Afrika. Lakini kufuatia kushiriki kwao kule kulitokea kadhia ambayo ililetea nchi fedheha, na kadhia yenyewe ni kwamba timu ilifika kule ikiwa maandalizi yake sio mazuri kwa maana ya maandalizi ya finance. Kwa hiyo baada ya TAVA kuleta viongozi wa volleyball kuleta maombi yao serikalini kuhusu ushiriki wao kwenye mashindano ya Afrika, Baraza la Michezo la Taifa au serikali kupitia baraza ilichangia kiasi cha shilingi milioni 11,700,000 ambayo ni gharama ya tiketi ya kwenda na kurudi nchini, lakini kwa ahadi ya kwamba viongozi wenyewe walikuwa wanawadhamini ambao wangeweza kuwasaidia fedha ya malazi, chakula pamoja na gharama za ada ya ushiriki. Pamoja na serikali kutoa pesa hiyo na kwa kushauriana na viongozi wa vyama, tuliwaeleza pia kwamba kama watakuwa hawajafanikisha kupata pesa hizo kutoka kwa wadau, hawakuwa na ulazima wa kushiriki mashindano hayo kwa sasa mpaka pale ambapo serikali itakuwa imejitosheleza na wadau na wadhamini watakapokuwa na pesa ya kutosha. Lakini pamoja na ushauri huo wa serikali kwa viongozi wa chama cha TAVA na commitment walioifanya kwa maandishi kwamba wataweza kufanikiwa kupata pesa hiyo, bado hawakusikiliza ushauri wa Baraza la Michezo la Taifa na wakaenda kushiriki mashindano Rwanda. Na baada ya kufika kule wakakutana na changamoto hiyo ya kutokuwa na hizo fedha, wakafukuzwa kwenye mashindano, jambo ambalo limeiletea Tanzania fedheha kubwa sana na imekuwa ni aibu kubwa kwa nchi. Baraza la Michezo kwa mamlaka iliyonayo kisheria chini ya sheria namba 12 ya mwaka 67 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 71, na kwa kutumia kanuni za Baraza la Michezo la Taifa kifungu za 1999 fungu la 27(3) linatoa adhabu zifuatazo. Kwanza, linawaondoa katika uongozi wa chama cha mpira wa wavu TAVA na hawataruhusiwa kabisa kujihusisha na uendeshaji wa chama kuanzia tarehe 23 Septemba 2021, na tayari barua tumeshawapelekea. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa wavu taifa Meja Jenerali mstaafu Patrick Mloezi na katibu mkuu wake Bwana Alfred Selengia. Pili, baraza linawafungia viongozi hao wawili kutojihusisha na masuala ya uongozi wa mchezo wowote nchini kwa kipindi kisichopungua miaka miwili. Tatu, baraza linatoa onyo kali kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Bwana Frederick Mgeni na wajumbe wengine wa kamati ya utendaji kwa kutokuwajibika ipasavyo na wanawekwa chini ya uangalizi maalum. Aidha, baraza linawaelekeza wajumbe waliosalia kwa maana ya mwenyekiti na kamati ya utendaji kutengeneza interim committee ndani ya siku 7 tangu tarehe ya leo ya tangazo hili kutoka, ambayo itasaidiana na Baraza la Michezo la Taifa kuandaa na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kupata viongozi kwa kipindi kisichozidi miezi 3.